Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi njema. Bwana, ni asante kwa hii siku hii ambayo ni siku ya baraka kwa kila mmoja ambaye amehudhuria ibada ya leo.
Amen.
Bwana Yesu, naweka wote ambao wameingia mahali hapa mikononi mwako, ni kwa sababu Yesu kwa kupenda kila mmoja.
Ndio. Ndio Bwana.
Asante kwa miezi yote ambayo Mungu umetulinda. Huu ni mwezi wa mwisho wa mwaka huu ambao ni mwezi wa Disemba, na siku hii ni ya tarehe 15. Bwana, tunakuinua kwa sababu ya wema wako.
Amen.
Asante wote ambao wameingia ndani ya ibada hii ya leo. Ninaomba Yesu wabariki, watakase, inua nafsi zao, inua maisha yao wanapoleta matatizo yao mbele yako Bwana, asubuhi ya leo washughulikie katika maisha yao.
Ndio. Ndio Bwana.
Bariki wanakwaya wote ambao wamekusifu, wamekuabudu mahali hapa. Bwana, uwe pamoja nao asubuhi ya leo. Eka mtumishi wako anataka kunena nasi na kutubariki na neno asubuhi ya leo.
Ndio.
Bwana wa majeshi, bariki mtumishi wako na neno lako la asubuhi ya leo. Tawala huduma na uombezi wote atakayepita mahali hapa Jehova. Maombi yote atakayepita mahali hapa, yabariki kila mmoja aliyeingia mahali hapa. Asante kwa mtumishi wako ambao wiki mzima Bwana umekuwa pamoja naye, amekuwa na hali ngumu, lakini Mungu wa majeshi, tumeona wema wako na nguvu zako, ambao huduma wako uzidi kuendelea ndani ya kazi yako Jehova. Naomba Yesu bariki wote ambao wameingia mahali hapa.
Ndio Bwana. Amen. Yesu.
Takasa neno lako la asubuhi ya leo. Bwana Yesu wabariki, watawale wanapoketi kusikia neno lako.
Tukuza Yesu. Tawala Yesu. Ndio.
Bwana Yesu eneo na watawale, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba.
Tawala Yesu. Amen.
Piga Yesu makofi. Asante.
Basi tafuta nafasi, tafuta nafasi, sema tu asante kwa Bwana Yesu kulinda mwaka yote hadi mwezi wa Disemba tarehe 15 Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu, tunasema na asante kwa nguvu zake, kwa wema wake, kwa neema na rehema ambayo ametupa. Ametupa watu wetu, ametupa maisha yako, amekurehemu hadi wakati huu. Ni kwa neema tu ndio umefika wakati huu, kwa neema tu uko na familia yako, uko na watu wako, uko na jamii yako, unaona, unafurahia, uko mzima, ni kwa neema. Kwa hivyo shukuru Mungu kwa nafasi njema amekuwezesha kufika katikati ya mwezi huu wa Disemba. Shukuru kwa masomo, kwa moyo wako amini na uamini. Tuko safari ya kumalizia Disemba. Mapacha namba 1 Disemba, mapacha namba 2 Januari. Linda mapacha wako, linda watu yako, linda kazi yako, linda biashara yako kwa imani, kwa hiyo msimu ya Disemba.
Oh, Bwana na mwalimu wangu milele, oh Bwana na uwe mwalimu wangu milele,
Katika jina la Yesu. Leo tarehe 15 Jumapili ya leo, na kila tarehe 15 mwezi wa 10, mwezi wa 11 na 12 uwaga waganga chawi. Amen. Tarehe 15 mwezi wa 10, 15, 11, 15, 12 huwa waganga na wachawi na madui na watesi na damu ya ukoo na nguvu za baharini, majini ya barabara ya njia panda ya makaburi ya msitu za milima zinaamshwa kwa sababu ya nyota yale Mungu alikutendea kuanzia Januari, akakuinua, akakutakasa, akafungua, akakubariki. Sasa tarehe 15 ya Disemba wako wanatafuta sana kuua, kubomoa, wataiba mali yako, imani yako, boma lako, watu yako, mali, nyota yako. Ukishaiba wataibomoa, yetu taua. Sasa dunia tarehe 15 wamekaa, wamejiandaa vikao vyao, wanaunda madhabahu bila picha yako, jina lako, nguo zako, akili yako, mikono yako, uzao wa tumbo yako, hatua ya maendeleo yako ile Mungu amekufikisha wakati huu, amejua magonjwa, anakupeleka hatua nyingine. Ni hatua ya masomo, ni hatua ya kazi, ni hatua ya biashara, ni hatua ya ndoa yako, hatua ya boma yako, unapelekwa hatua nyingine. Hiyo ameshaona. Ndio lazima yalinde na damu ya Yesu na damu ya rehema. Na Balaki na Balaamu waliona nyota za Israeli. Wale kipara ile upako Mungu aliupa Israeli, akaupa vijana, akaupa wadada, akaupa ndugu, akaupa wazee, akaupa mashangazi, akaupa wajomba. Waliona kwa vijana vile wanasoma, vile wanaimba, yule mkimbilia Mungu na maabudu Mungu, waliona wako ule mama mjana alimwendea Mungu, akalipolia Mungu, Mungu alimkumbuka, akakumbuka watu yake, akakumbuka shamba lake. Waliona kwa ile kijana ambaye ilikuwa imekataa kapata ndoa yake, akakuta ile familia wajaribu watoto miaka, baada ya kumlilia Mungu wakakombolewa, wakapata watoto, wakapata shamba, wakapata kazi, wakapata boma. Sasa hapo wanaitafuta kuiharibu, kuiba, kuibomoa na kuiua. Sasa Desemba wakati mingi wanatua madhabahu za majali, za mauti, kibiashara, kikazi, kiwatoto, kindoa, zinatumwa. Wewe unafikiri utakuwa tu mwili, kumbe anaenda kuwa biashara yako, anaua masomo ya watoto yako, anaua akili yako, anaua mikono yako, anaua wateja wako. Wengine wanaua mwili yao. Masiku unaona Desemba matanga ni mingi. Balaki anaambia mnamtengeneza madhabahu saba ya kondoo saba, ng'ombe saba. Iko mchezo inaundwa saa hii, madhabahu ya kondoo, ya mbuzi, ya mandege, kwa sababu yako tu. Wanapounda madhabahu, kuna mambo wananena kwa ile madhabahu, kwa ile picha yako, kwa ile nguo yako, kwa ile nywele yako, kwa ile CV, kwa ile passport, kwa ile jina ya kazi yako, jina ya watu yako, jina ya ndoa yako, jina ya bwana yako, jina ya mke wako, wananena. Tarehe 15 hii. Naona leo tarehe 15 tunafaa tuombe sana. Na kuanzia kesho tuna 7 days kufunga. Na kesho itakuwa Friday. Night kesho itakuwa Friday next week. Tuombe sana. Hii ingekuwa wiki ya kwanza, lakini kwa sababu tumekuwa na mambo mengi ikabidi tuwe kwa wiki hii. Amen. Ni kuomba. Jua pale Mungu alikutoa na akakuficha hii Disemba, alikupa nini?
Alikubariki na nini? Ni watoto, ni biashara, ni kazi, ni ndoa, ni afya, ni amani, ni nyumba mpya, boma mpya. Omba, inatafutwa sahihi. Tuma roho za mauti, roho za ajali. Wengine watuma roho, wamejua hii mwezi wa sherehe. Wanachama, pati, familia, ukoo, makanisa, watu wengi wataungana kufurahia jinsi Mungu amelinda mwaka mzima. Amen. Na hapo ndo natuma maroho za majali. Wengine watasafiri, natoa roho za ajali. Wengine wanakuwa masherehe, sherehe hizo usipochungwa wanatuma maroho za tamaa. Ile pesa umepata baada ya kufanyia maendeleo ama kujua mwaka ujao kuna kufanya kitu cha maana, watu waende shule, utakuta umeharibu kwa hii Disemba. Kwa mambo haina maana. Kwa sababu gani? Sikupenda kwako. Hiyo maroho imetumwa sasa kuleta anasa, kuleta raha na kuleta mauti kwa ile nyota Mungu alikupa. Amen. Ndivyo wakati wa kuombea watoto yako. Wako Busia, wako nje ya Kenya, wako kaunti mbalimbali, wako sehemu gani, waombee ndoa yako, boma lako, biashara yako, kazi yako, na elimu yako, vile Mungu alikuwezesha ukafanya ukafika elimu kiwango fulani, iombee pia mwaka ujayo Mungu akuzidishie.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sehemu la tatu inajua ni mwezi wa ongezeko. Ukiongeza kiroho leo utaiona mwaka ujayo.
Amen.
Sasa wanaweka roho ya nini? Ya minus. Yaani mambo yako usiongezeke. Kiwatoto, ni kijamii, kikazi, kibiashara, usiongezeke. Hiyo ni sehemu ya tano kutuma. Ya kwanza wanatuma nini? Roho ya mauti. Ya pili roho ya anasa na tamaa. Ya tatu usiongezeke. Kikazi, kibiashara, kimaisha, kielimu, kikaria, usiongezeke kwenda mbele, ukwamia hapo. Amen. Amen.
Amen.
Ndio kwa sababu sasa ni kuomba nuru ambayo ni Yesu Kristo atembee na wewe. Damu ya rehema, damu ya neema itembee na wewe. Itembee kwa kazi yako, itembee kwa ndoa yako, itembee kwa biashara yako. Ndio kwa sababu Mungu anaambia Musa, ambaye Israeli wote baada ya kuchinja ile kondoo wachukue damu waweke kwa fremu za milango. Fremu ya milango ile ile shetani wa mauti akipita na malaika ule wa kuua akipita asipate kuua, kwa sababu malaika wa kuua alikuwa ametumwa na Mungu auwe maadui. Amen. Atapata ile damu kwa milango. Kwa hiyo damu ya Yesu sahi ndio damu ya rehema, damu ya neema. Itumie kutakasa nyumba yako, watoto yako, akili yako, mikono yako, tumbo yako, mwili yako na nyota yako, nafsi yako. Na Mungu anakupigania. Tutashinda, vuka hii mwaka tukiwa washindi. Hata ikija mawimbi aina gani tutashinda katika jina la Yesu. Tuweke imani pamoja, tutashinda.
Shinda.
Amen.
Amen.
Zaburi 23 mstari wa 4.
Tasoma Zaburi 23 kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema hivi: Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Amen.
Amen.
Amen. Alijua kuna bonde la mauti, ya ajali, ya visirani, ya balaa, ya madeni, ya umaskini, ya talaka iko imeundwa Disemba. Alijua iko. Iko bonde la mauti, bonde la madeni, bonde ya talaka, bonde ya balaa, bonde ya visirani, bonde ya mikosi, bonde ya magonjwa. Lakini anasema napopita kwa hiyo mabonde hizo, akiwa ndani ya Yesu atapita. Ukiwa nje ya Yesu itakumeza. Amen.
Amen.
Ukiwa nje utamezwa. Ndio imeundwa saa hii. Bonde kila ile imewekwa kwa barabara, kwa njia, kwa elimu, kwa biashara, kwa kazi, imewekwa kila mahali, inaongoja wewe ambao Mungu alikuwekea nyota ya baraka. Amen. Soma.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
Endelea.
kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Ndio hiyo. Amekuwa bonde la uvuli wa mauti. Kuna uvuli wa Mungu na kuna uvuli wa mauti ya shetani. Hata Petero kwa Biblia alikuwa anatembea kivuli chake, watu wakipita nalo wanapona. Si ni kweli?
Amen.
Si ni kweli?
Amen.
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 Huyo naye alikuwa na uvuli na kivuli ya utukufu ya Mungu ndani yake. Haleluya. Na kuna watu wana uvuli, kivuli ya mashetani, ya majina ya pepo, uwezo waona kwa mwili iko ndani yao.
Amen.
Wanaweka uvuli kwa barabara, wanaweka uvuli kwa biashara, wanaweka uvuli kwa kazi, wanaweka uvuli kwa masomo, wanaweka uvuli kwa madhabahu yao, wakitaja watu yako, wakitaja ndoa zao, ili waharibike na wakuumbwa hivyo. Huyo mtoto hakuumbwa hivyo. Kwa hiyo ulevi, kwa hiyo bangi, kwa hiyo visirani, kwa hiyo mikosi, ndoa hakuna, kazi hakuna, hakuumbwa hivyo. Kuna adui aliyeweka uvuli ndani yake ya mauti, ya talaka, ya ajali, kutokuoleka, kutokuoa, ya kuingia kwa mambo mbaya, lakini hakuumbwa hivyo. Amen.
Amen.
Lakini anasema napopita kwa haya, Yesu ndiyo pekee atakuwa taa na maishani mwako, kieleza na maishani mwako, baraka na maishani mwako, nguvu na maishani mwako, power na maishani mwako. Hii ni wakati wa kuomba na kuitisha nguvu za Mwenyezi Mungu ili uweze kushinda nguvu za giza ambayo inatembea katika hali ya uvuli. Uwezo kuna maisha kawaida. Naruka mahali. Kuna msichana mwingine Tuesday, toka kwa nyumba, pita gate, kwenda tu kwa duka kurudi, ati mguu imefura. Uvuli ya mapepo yako kwa barabara. Kwa macho ya kawaida huoni, lakini uvuli imeleta nini? Kupiga, kuletea mtoto magonjwa na nenda form 3. Wewe hospitali huoni magonjwa yote, huoni chochote. Kaanza kuombea Tuesday, kaombea Wednesday, kaombea Friday. Kama sijatoka. Sasa kufika Friday anaanza kutembea, uvuli ya mauti iko imeundwa kuletea ajali, kuletea mikosi, kuletea magonjwa yale haiwezi tibika. Lakini aligundua siri, ijapokuwa ametewa katika bonde la mauti, katika uvuli wa mauti, lakini Yesu akiwa ndani yake atapita, atavuka, atapita.
Amen.
Na tutaingia 2025.
Amen. Amen.
Tutaingia 25, 25, 2025, 2025.
Amen. Amen. Amen.
Hata weka uvuli ya mauti, uvuli ya majani, uvuli ya balaa, uvuli ya maskini, uvuli ya giza, uvuli ya magonjwa, tunaviondoa yote katika,
Jina la Yesu. Eh. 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 Jina la Yesu.
na tunaenda na imani ya Yesu Kristo mpaka 2025.
Amen.
Soma.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu.
Amen. Kuna mazima yanaendelea mbele. Lazima tushinde bonde. Na hiyo meza yetu ionekane.
Amen.
Meza watoto ionekane.
Amen.
Amen. Isaya 9:2.
Tusoma Isaya 9 kuanzia mstari wa 2. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza.
Ndio hiyo. Isaya anaambia leo watu walikuwa kwa giza. Giza ile watawale katawala watu yao, wangeweza kusonga mbele, kazi biashara ilikataa, ndoa ilikataa.
Kataa, maendeleo ikataa, kila kitu ilikataa, lakini walipokubali nuru ya Mwenyezi Mungu mambo yalionekana.
Amen.
Amen. Hii Disemba kubali damu ya Kristo itembee na wewe.
Amen.
Ndio nuru Mungu anaweka ndani yako, itoe ile uvuli ya mauti. Inasema hao walikuwa wa giza waliwekewa uvuli ya mauti, uvuli ya ajali, uvuli ya talaka, uvuli ya madeni, uvuli ya balaa, uvuli ya waliekewa, walikuwa ndani ya giza. Lakini nini Biblia inasema nini? Mungu aliweka nuru ndani yao.
Amen.
Tukiamini Mungu, hiyo giza itatoka. Kuna uvuli imewekwa ndani yako, huwezi ona na macho ya kawaida. Ndio unaona mtu analala usiku, anatoa ndoto ya gereza, anatoa ndoto ya shimo, ndoto ya makaburi, ndoto ya majali, ndoto ya manyama, ndoto ya choo, ndoto labda ameanguka kwa shimo ameshindwa kutoka ama kwa maji. Yote hiyo ni uvuli ya mauti iko kwa watu yako, kwa maisha yako, ambayo itaki usonge mbele.
Mbele.
Amen.
Amen.
Amen. Soma.
Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafuraha.
Baada ya kukubali Kristo, kubali Mwenyezi Mungu, ndio Mungu alitoa ile giza akaweka nuru, na furaha ya Mungu iko ndani yao. Naomba hii mwezi furaha ya Mungu iko ndani yako, na vita vilivyo mbele yako ushinde katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ni kwa watoto ushinde katika jina la Yesu. Kama ni kwa biashara ushinde katika jina la Yesu. Kama ni kwa ndoa ushinde katika jina la Yesu.
Amen.
Na anayehitaji ndoa yake Mungu amfungulie ili mwaka ujao siku kama hii yeye pia tufurahi kwa nyumba yake ama kwa ndoa yake.
Amen. Amen.
Na kama ni mtoto mwaka ujao kama hii siku kama leo tuone pia tuko na mtoto tunamweka wakfu.
Amen. Amen.
Amen. Na mwaka ujao ilikuwa kazi inaimba hapo, ilikuwa kufika mahali fulani.
Amen.
Mungu akubariki na kazi ya kudumu, biashara ya kudumu, na kuifanyia maendeleo na kufanya kitu cha maana.
Amen. Amen. Yeah. Amen.
Waliona furaha ya Mungu walipodumisha imani yao kwa Mungu.
Yes. Amen.
Amen. Kwa hivyo kuna kivuli ya giza na kuna kivuli ya Mungu.
Amen.
Amen. Kimalizia Luka 1:25.
Tasoma Luka 1 kuanzia mstari wa 25. Hivi hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Ndio hiyo. Hiyo ndio ile siku Mungu alimuona Mariamu. Akamtendea, akamwonea aibu. Manake labda ilikuwa ni aibu ya kuoleka. Labda ilikuwa ni aibu asikuwe na mtoto. Aibu asikuwe na boma yake. Aibu asikuwe na maisha yake. Asikuwe na kitu fulani kwa maisha yake miaka yake yote. Lakini Biblia inasema Mungu alimuona akamtuma malaika atoe ile
Aibu yake.
Ndio waganga na wachawi na madhabahu mbalimbali wamejua kuna kitu kizuri ndani yako, wanataka wachue kizuri wakuwekea aibu. Tunapobarika walikuwa wazuri wanaharibika, ni aibu. Usipenda kwao. Amen.
Amen.
Ulikuwa mahali pale unarudi chini, si kupenda kwako. Sasa tafuta njia kuchukua nyota yako akuletea aibu. Kwa hiyo kuna aibu Mungu alikuwa ameona kwa Mariamu. Alikuwa amejua maisha yake baadaye ni ndoa, ni mtoto, itakuwa ngumu. Ilibidi Mungu mwenyewe amtembelee, atoe ile aibu iko ndani yake. Ile aibu ilikuwa ndani yake ilikuwa ni uvuli umewekwa ya giza, lazima atoe uvuli ya giza, aweke uvuli ya baraka ambayo ndio Roho Mtakatifu. Tunaona kila mtu hapa ana uvuli ya giza ndani yake, na tuombe leo uvuli itoke.
Amen.
Salimia mwenzako, hii uvuli itatoka leo.
Hiyo uvuli itatoka leo.
Salimia kama mwambie nisalimie, hii uvuli itoke.
Nisalimie, hiyo uvuli itoke.
Amen. Mimi na vile naongea hivi ndio hivi natoka.
Amen. Amen.
Tuko kwa mchezo. Tuko serious hapa. Uko na uvuli labda ya magonjwa, uvuli ya mauti, ni watu yako, ni biashara yako, ni boma yako, ni maono yako, mipango yako.
Amen. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Umekuwa uvuli ya madeni, unajaribu kazi na katani, madeni, madeni. Mpaka ukipata pesa hapa, inalipa deni pale, inalipa deni pale. Hiyo ni uvuli. Si kawaida. Mungu hataki hivyo. Ni vitu vya aibu. Kipiga ile sababu umepata mwaka mzima, ni pesa mzuri kwa boma lako umejenga na landi. Lakini unakuta kwamba ile pesa umepata inalipa deni pale, inalipa deni pale, inalipa deni. Ndani sasa ameweka nini? Ameweka uvuli ya madeni.
Madeni.
Lazima ishindwe.
Amen.
Amen.
Imewekwa uvuli ya magonjwa. Watu walikuwa shule, wanafika pale wanakataa shule, wanaharibika, si kupenda kwao, ni uvuli umewekwa ndani yao, wakatoa ukweli wa neno, waharibike, wenyewe kwa tamaa mbaya, wenyewe kwa anasa, wenyewe katika njia isiyostahili. Uvuli huo ndio Mariamu alipoomba, Mariamu alikuwa anaomba, hajaoleka, lakini Mungu aliangalia huyu Mariamu kuna uvuli ndani yake, ninataka nimpelekee uvuli wa Roho Mtakatifu ambaye itamlinda miaka yake yote. Soma.
Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu.
Siku zile ni sasa, Jumapili ya leo tarehe 15 2024 Disemba. Ile Mungu alitendea Mariamu atendewe leo.
Amen.
Akuondolee aibu.
Amen.
Ulisema utajenga, utajenga.
Amen.
Utanunua shamba, utanunua.
Amen.
Watoto watasoma, watakuwa na ndoa zao, watakuwa na maisha yao.
Amen.
Hiyo duka itabarikiwa. Hiyo duka itanunua ploti, itafundisha watoto, itanunua shamba.
Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Katika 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 ndoa yako itanawiri.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen.
Huko ndoa utakuwa na watoto.
Amen.
Huko ndoa utakuwa na boma lako.
Amen.
Huko ndoa utakuwa nyumba yako.
Amen.
Utakuwa na gari yako.
Amen.
Utakuwa na kibali chako.
Amen.
Katika
Jina la Yesu.
Soma.
Mnamo mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa kwa mtu mmoja, jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Amen.
Amen.
Mahubiri yangu iko tu pale pa kwanza tu 92 135 hapo ndio iko. Amen.
Amen.
Kuna kivuli ilikuwa ndani yake ya aibu.
Amen.
Hasa hapo inaonyesha vile Mungu alimpa hiyo baraka Roho Mtakatifu akapata watoto na kupitia kwa Yesu akapata watoto. Amen.
Amen.
Maana yake kulikuwa na uvuli ya mauti, uvuli ya tasa, uvuli kutokuoleka na kutokuoa ilikuwa ndani ya Amen.
Ndani yake. Amen.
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 Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kivuli ya mauti, kila kivuli ya madeni, kila kivuli ya talaka, kila kivuli ya tasa, kivuli ya maskini, kivuli ya kutokuwa na shamba, kutokuoa, kutokuoleka, kivuli ya magonjwa ya macho, ya akili, ya tumbo, ya mikono, ya mguu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kivuli kwa pasipoti yao, kivuli kwa ID yao, kivuli kwa shamba yao, kivuli kwa duka yao, kwa wateja wake, kwa kivuli, kwa kivuli, kwa kivuli. Waganga na wachawi, waganga na wachawi, waganga na wachawi, watu majina yao, watu wa nguo zao, watu wa shamba yao, watu wa domo yao, watu wa akili yao, watu wa njia zao, watu wa nyota yao. Ya kivuli, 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 kivuli ya matambiko, kivuli ya kafara, kivuli ya ajali, kivuli ya damu, kivuli ya wachawi, kivuli ya waganga, kivuli ya leo, kivuli ya leo, kivuli ya leo, kivuli ya leo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kivuli, kila kivuli, kwa shamba, kwa akili, kwa watoto, kwa dada, amewekewa kivuli ya mauti, kwa dada, kivuli kwa tumbo yake, kwa watoto, tumbo linaharibika, akili yao, kwa kivuli ya mauti, ya ajali, ya madeni, ya kafara, ya matambiko, shamba lake, boma yake, biashara yake, kazi yake, amewekewa kivuli ya madeni, wengine kivuli ya magonjwa, kwa tumbo, kwa kifua, kwa kichwa, wengine kivuli ya anasa, ya matambiko, kataa, kataa, washa moto, kwa damu ya Yesu, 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 kwenye boma, kwenye biashara, kwenye shamba, hiyo, wewe, fire, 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 choma, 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 kila kivuli, kivuli, kimewekwa kaburi, baharini, kwa njia, kwa nyumba, kwa paa, kivuli ya nyoka, kivuli ya wanyama, kivuli ya ndege, kivuli ya makondoo, kemea, kivuli, kivuli ya mapepo inayokuja usiku kutoka baharini, Makaburi, kwa anga, kivuli ya anga, kivuli ya kaburi, kivuli ya msitu, kivuli ya njia panda, ndio hiyo mbele yako, licha yako, majira yako, ndoa yako, mipango yako ikamatwa, ndio fire, fire, acha moto, acha moto, umarani, umarani, ndio hiyo, kamata, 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 teka nyara, teka nyara, mchawi, mganga, piga, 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 kivuli ya mauti, kivuli ya mauti, kivuli ya ajali, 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 kivuli ya mauti, ya madeni, ya magonjwa, ya giza, ya laana, talaka, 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 giza, giza, wachawi, giza, waganga, giza, wachawi, ya damu, wanyama, ya damu, ya ndege, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, komboa, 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 mtungi, nyoka, mtungi, kope, mtungi, uchawi, mtungi, uganga, mtungi, familia, mtungi, ya ukoo, ndio hiyo, kanyaga, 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 kanyaga. Katika Haya, tuinue mikono juu. Ebolex.
Baba, katika jina la Yesu wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, mwenye vyote, mfalme Bwana wa majeshi, wewe ndiye Kristo unastahili sifa zote mchana leo Kristo.
Amini, amini.
Tazama Yesu wa majeshi, tuko mbele yako mchana wa leo. Ambao tazama ni wakati wa leo tuko mikononi mwako. Basi naweka wapendwa wote walioinua mikono mbele yako. Naomba neema ya uponyaji, kibali cha uponyaji ndani ya maisha yao. Bwana Yesu, mchana huu Yesu wa majeshi watembelee. Naomba Bwana Yesu tawala viungo vyao. Bwana Yesu tembee ndani ya maisha yao, tembee ndani ya mahitaji yao, tembee ndani ya maisha yao. Yesu wa majeshi watembelee. Naomba Yesu watembelee. Bwana tembee ndani ya viungo vyao. Bwana Yesu tawala mahali hapa, tembea kwa hizo mikono ameinua mbele yako vile Musa aliinua. Bwana Yesu wa majeshi, nasi tunaweka Bwana mikono yetu mbele yako. Naomba utazame mikono Bwana Yesu wa majeshi, Bwana inua maisha yao, tembea ndani ya viungo vyao, tembea ndani ya maisha yao. Naomba Roho atawale, kibali cha moto kitawale maisha yao, kitawale mikono, kitawale maisha yao, katika kazi zao, katika viungo vyao, hizo maroho zote zinakamata maisha yao. Bwana kamata mikono zao. Bwana tunavunja hizo roho, kila maagano zote, kila mapepo zote, kila visirani vyote, kila mikosi yote, katika jina la Yesu, katika jina
Kama ako kwa shida, saidia yeye.
Kabisa.
Maana yake mimi nikiwa kwa jeshi, iko siku moja tuliitwa huko kwa, ukiangalia kwa map Mandera, huko watu wanapigana Gorang na Eden. Walienda kwa boma wakafagia watu wote. Tulipata hapo mtoto ambaye kiasi hapa peke yake ndiye amebaki, kumbe vile kalikimbilia kwa msituni akajaonekana, wajamtandika risasi. Lakini ukipata watu wametapaa, huyo mtoto iko mkubwa wangu anaitwa Makanyama kutoka Asembo huko. By then alikuwa full lieutenant. Akasema huyu mtoto tumchukue, huyu mtoto mniwachie sasa. Mimi hakuna mambo ya kupeleka sijui kwa children, mimi nitalea huyu mtoto. Kweli huyo kanoli amefika, ametoka akiwa brigadier. Alichukua huyu mtoto alimlea hadi tena akampea birth certificate. Wanamuuliza sasa, wewe umechukua huyu mtoto utampea jina gani? Akasema mwachane na mimi. Kweli alisema unaitwa nani? Muhammad. Okay, ingine Muhammad Kenya. Na huyo mtoto amelewa kwa hiyo jeshi, amekuja akawa tena mtu mkubwa. Niliadapt hiyo maisha hiyo kuokoa huyo mtoto Na huyo mtoto tena amekuja akawa panda driving, akawa sergeant major na mimi niko.
Kabisa.
Kwa hivyo kusaidia mwenzako sio mbaya. Unaweza wacha huyu na kumbe wewe ndio ulikuwa kibaraka chake.
Ni Kabisa.
Na ingekuwa ingekuwa hii ulemavu, huyo mama na huyo mjomba tungekamata, angeitwa na ingizwa pale, anahojiwa masaa 24. Masaa 24, saa moja tunamhoji, tunamwachia nafasi, tunampea kama ni soda, chakula na kula. Baada ya hiyo masaa 4 ikiisha tena tunafika kwake, kila mtu na rumu yake, na angetoa evidence za kutosha. Na hiyo upumbavu ile ambaye wengine wamechukua watu kama kukua kama takataka, sijui kama mandege, huwezi jua, kuharibu maisha ya wengine, ambaye angekuwa pengine angesaidia watu wengine mbele, na unamharibia maisha.
Kabisa.
Na mimi ningeomba vijana mkuwa waangalifu mkienda kutembea nje huko. Usione tu msichana anametameta atakuingiza kwa moto.
Kabisa. Ndio hao hapo.
Na wasichana, hiyo matendo mkifanya itakuharibia maisha yako milele na milele. Tena itaandama watoto wako.
Haya. Mabinti yetu mnasikia?
Hiyo vitu ni mbaya.
Omula.
Ni mbaya. Unachukua mtu sio rika yako. Nimeshukuru kwa nyinyi wote.
Oh, asante.
Walioenda upande wa sio board, nashukuru sana.
Amen. Asante.
Asante.
Mungu akubariki ndugu yetu Charles. Mungu akubariki.
Asante. Karibu. Ladies first.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa yale yenye mmenitendea Bishop na kanisa, nawashukuru sana.
Asante.
Nilitoka kanisani nikafika pale kwa boma nikaona wana Faith ni wengi hata tena kushinda wana Anglikana, lakini nikafurahi sana. Mungu awabariki, mkuwe na hiyo moyo.
Tulifika.
Mungu awabariki sana. Karibuni.
Asante dada yetu, Mungu akubariki. Ndio huyu ako hapo. Huyu ndo alioa wewe huyu. Junior bado huyu.
Jina yangu naitwa Jacqueline Aleke kwa wale wenye wanijua.
Haya, karibu ndugu yangu.
Bwana asifiwe.
Amefurahi.
Kanisa na bishop na wazee, Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa yote Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Mimi nimesema asante, iko rahisi, lakini Mungu alisema, alitenda kazi yake. Na shetani pia alikuwa ameamuka, lakini Mungu naye akatenda ishara yake ikatokea vile mmeona. Hiyo siku ajali ingepatikana. Kwa maana vijana wangu waliendesha gari vibaya, kidogo tu gari ianguke. Na gari ikapona, na mimi nikafika nyumbani certificate yangu mpaka wa leo haionekana, lakini nikasema kama harusi imeisha na vijana wakaja kufa, nikasema Mungu asante. Lakini nilienda jana kwa kanisa wakaniambia watanitolea ingine.
Kabisa.
Mimi nasema tu shukrani kwa bishop.
Asante.
Maombi yenu na watu wa Faith, nilifurahi sana.
Hallelujah.
Makofi kwa maharusi wanaoendelea.
Piga makofi kwa wapendwa.
Asante.
Asante kwa ushuhuda mzuri sana. Tunapenda, Mungu awabariki.
Amen. Asante. Karibu mama. Karibu mama.
Haya, karibu na Rojo. Ako wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Mimi sio mgeni kusimama mbele yenu. Mimi nashukuru kwa ajili ya harusi yangu. Nashukuru sana.
Ako wapi? Huyo waka yuko wapi? Huyo waka yuko wapi?
Wangu
Sawa sawa, Rocha, tuendelee mbele. Asante Rocha.
Wangu ako na shughuli ingine huko penye nilimtoa.
Asante.
Bwana asifiwe.
Wewe ndio ulitoka ama yeye alitoka?
Asifiwe tena.
Wewe ndio ulitolewa ama yeye ulimtoa?
Penye alinitoa, yani penye yeye alikuja kunitoa hapa.
Asante.
Nashukuru kanisa mzima kwa ajili ya kunifunika. Hata wenye walinipatia watoto mdogo, kuna mtoto walinipatia katoto kasichana hivi.
Huko namjua?
Hayo katoto halikuwa hananipigisha story, hata nikashangaa huyu mtoto mdogo kwa nini ananipigisha hivi story?
Hao watu wa faith.
Ananiuliza, jikaze dada, njaa inakuuma. Nasema hapana, hapana, wewe ndio nakuhurumia, njaa inakuuma. Lakini kwa yote nashukuru Mungu, barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha nisimame hapa juu na kuanga mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kenye imefanya nisimame hapa ni kushukuru tu Mungu kwa kile ambacho alikuwa amenitendea. Amen. Niligraduate Wednesday this week. Nashukuru Mungu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati baba askofu alituambia kwamba tuandike prayer request 5. Amen. So me this year nikaandika I must graduate this year. So sikuwa nimemaliza mitihani zote despite hali ilikuwa ngumu, mitihani pia ngumu, lakini nikaandika tu I must graduate. So tulipoendelea na mitihani hivyo hivyo, mtihani ilipokuja nikafanya, ika happen nimepita. Nikasema, hey, yenyewe madhabahu kuna nguvu ambazo ziko mahali hapa.
Amen.
Amen. At first kwa hiyo graduation list tulikuwa 279 kwa department ambayo nilikuwa nimechukua. So list nyingine kutoka wenye walikuwa wamequalify wale potential graduates tulikuwa 225. Imagine like 50 students wote wali cut off. Lakini na wa kwanza alikuwa ni mimi, Emmanuel Ochieng. Amen. Amen. Yaani niko na furaha sana, furaha ya ajabu. Amen. Amen. Hata naambia my spiritual father, Mungu akubariki sana. Hiyo imani ambayo hiyo ubiri ambayo anahubiri hapa, maombi ambayo anaomba inatusaidia kule shuleni. Amen. So pia Mungu amefungua njia, bado naendelea na masomo katika level nyingine tena. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Asante. Amen.
Ni ukweli ya kwamba maombi yako yanafanya kazi.
Amen.
Maana sisi ambao tunaamini hapa na tuna imani, tunapotoka huko nje huwa tunatenda makuu.
Kabisa kabisa.
Na mara mingi huwa tunakuwa viongozi. Jinsi ambavyo mmesikia Manuel akisema ya kwamba yeye ameliongoza katika huo mtihani, huwa tunakuwa viongozi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni mama kigelegele.
Ndio, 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 ndio.
Maombi ya Bishop ni maombi ya ukweli. Mimi saa hii ni mzee. Miaka yenye nimeoleka kama bado msichana, lakini saa hii ni mzee.
Kabisa.
Maombi yake ilifanya bwana yangu akaenda nyumbani akanawa.
Hata nyinyi vijana mmeenda huko?
Nilikuwa nimetamani miaka mingi sana.
Bongita umeenda huko? Utaenda?
Nilitamani miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yangu akiendako tu nyumbani anawe, na mimi pia nifanyeko tu sherehe, watu wakuje wachezeko kwa boma yetu, nitasikia vizuri.
Kabisa.
Lakini niliomba hapa request yenye wanasema kuandika, niliandika nikasema, Mungu kama unasikia
Rudi.
Nilifurahi siku hiyo, nilitamani miaka mingi. Sasa nataka tu Bishop, tutaandika hapo tena hiyo Hata harusi.
Haya,
Amen.
mwaka ujao tunakuja harusi 10.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi si mgeni katika kanisa hili, bali maybe shughuli tu za kazi ndio ambazo zimenipoteza.
Haleluya.
Maombi ya Faith, vile Junior aliongea kuongea mambo ya viongozi, nikakumbuka ni kweli, mahali popote mtu wa Faith huenda, hata anzie chini hutambulika. Niliwacha kazi ambayo nilikuwa naifanya, nikaenda mahali pengine nikaanzia chini. Neema ya Mwenyezi Mungu kupitia maombi yetu na maombi ya Bishop, nimeinuliwa tena.
Kabisa. Piga makofi.
Amen.
Ninyi wote mkuwe viongozi huko.
Amen.
Tunaenda huko mkuwe viongozi huko.
Amen.
Bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Gongo lako na fimbo lako lanifariji. Maana yake kiona neno la kufariji, maana yake alikuwa na maombolezo, alikuwa na kifo, alikuwa na mauti, alikuwa na uchungu, alikuwa na huzuni. Lakini damu ya Yesu ilimfariji, damu ya Yesu ilimponya, damu ya Yesu ilimtakasa, kumtoa kwa ile uvuli ya mauti, uvuli ya ajali, uvuli ya mikosi, uvuli ya laana. Naomba hii Disemba hii, kuanzia Jumapili ya leo, Mungu akulinde, alinde watu yako, aende biashara yako, aende kazi yako, aende ndoa yako, na kufariji na kujenge na kuponye na kutawale na kutakasa. Na kila bonde ambayo imewekwa mbele yako, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya mauti, iwe ni ya maskini, iwe ni ajali, iwe ni ya maneno, iwe ni ya giza, ni katika jina la Yesu ni pale kushindwa.
Shindwe.
Weka mikono pamoja. Baba, katika jina la Yesu, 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 kila bonde mauti ambayo imewekwa barabara katika msingi wa Desemba, bonde la wanyama, bonde la mabonde la damu, bonde la damu Baba, bonde la ajali, bonde la madeni, bonde la visirani, bonde la mikosi, kila bonde imewekwa Baba maisha yao.
Yes. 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 Katika jina la Yesu. Kamata hiyo. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wengine wanachukua picha zao, wengine nguo zao, wengine pesa zao, wengine udongo yao, ilikamatwa, ilikamatwa, ilikamatwa.
Bwana Yesu. Kataa. Yes.
Wakeko Baba, uvuli ya mauti, uvuli ya mauti, kila uvuli ya mauti, walioteka nyara picha zao, udongo yao, majina yao, nguo zao, pesa zao, biashara yao, mali yao, kazi yao, udongo yao, tunakemea ule mauti, tunakemea ule mauti, tunakemea ule mauti, tunakemea ule mauti kwa majina yao, kwa madogo yao, kwa picha yao, kwa nguo yao, kwa nywele yao, kwa akili yao, kwa majina yao.
Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Jina la Yesu.
Nakataa, nakataa ule mauti, ule mauti, bonde mauti, bonde maskini, bonde laana, bonde mikosi, bonde laana, yote ya mauti, yote ya ajali, yote ya magonjwa, yote ya kansa, yote ya presha, yote ya ule mauti, ule mauti, ule mauti, kwa pesa zao, kwa biashara yao, kwa kazi yao, kwa ndoa yao, nakataa ule mauti, naikataa, moto, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tembelea vijana, tembelea vijana, wanafunzi, wanafunzi wako nasari, wako primary, wako secondary, wako college, wako university, Baba tembelea hawana hiyo, hawana hiyo, hawana hiyo, hawana hiyo. Kila bonde la kifo la mapema, kila bonde la kifo la mapema, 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 bonde ya bonde, bonde ya bonde, bonde ya ajali, bonde ya giza, bonde ya ila, bonde ya visirani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Tunakataa zote kwa jina la Yesu.
Nakataa, nakataa, nakataa ya uchawi, ya uganga, ya mishale, ya mitego, kwa uso yao, kwa uso yao, kwa akili yao, akili yao, mikono yao, mikono yao, Passport, angalia passport, angalia pesa yao, mikono yao, kaza mikono yao, kaza mikono yao, kaza mikono yao, waombe sadaka, waombe fungu la kumi, waombe dedication, waombe dedication, waombe dedication, waombe dedication, waombe dedication, sadaka, fungu la kumi, na shukrani, naombea sasa, naombea sasa, angalia wadada, angalia wadogo, angalia watoto, angalia mgeni, angalia wale, angalia wanakwaya, kanisa lako, angalia huduma yako. Baba Yesu atembelee, Yesu atembelee, Yesu atembelee, Yesu atembelee, Yesu atembelee. Kila bonde la ajali mbele yao, kila uvuli wa ajali mbele yao, uvuli wa magonjwa, uvuli wa visirani, mikosi, ondoa sasa, ondoa uvuli, ondoa uvuli, ondoa uvuli, ondoa uvuli kwa mbele yao, kwa biashara yao, kwa wateja yao, kwa masomo yao, kwa kazi yao, nakataa, nakataa hiyo uvuli, hiyo uvuli iko mbele yao, maisha ya watoto, familia, kemea uvuli wa mauti, hiyo sherehe, hiyo sherehe, hiyo pati, uvuli wa mauti, bomoa, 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 kila uvuli, ondoa, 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 ondoa uvuli mauti, miguu yao, miguu yao, maisha yao, boma yao, watoto wetu, kemea, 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 kemea katika
Kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu.
Baba, naomba damu ya rehema, neema Baba, tawala kila mmoja.
Tawala.
Naombea matoleo Baba, wengi wameleta picha, wameleta udongo, nayaweka mkono mwako, nafunika damu yako, nafunika damu yako Baba, watawale Baba, watakase, kaza mikono yao, imani yao, moyo wao, nafsi yao, watoto yao, karia zao, ndoa zao, mipango yao, nyota yao.
Ndio. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ndio Baba. Bwana Yesu. Tawala Yesu. Takasa Yesu. Ndio Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Tawala Yesu. Ndio Baba. Ndio. Ndio Baba.
Yesu abariki, Yesu atakase, uenda kwa tawala.
Bariki Yesu. Takasa. Ndio Baba.
Nitasema na asante na niko Kristo nikiamini.
Asante. Amen.
Sema, piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Na upokee kibali, upokee neema, upokee nguvu, upokee power, uifunike kuanzia sasa hii mwezi wa 12 tarehe 15 uende nayo safari ya Disemba
Amen. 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 Amen.